Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, lakini ninataka tuende leo tukaisome prayer point ikiwa ni siku yetu ya 4 katika mfungo wetu wa siku 40. Na leo tunaenda kushughulika na malango. Kuna kitu kikubwa sana katika malango ambacho tunatakiwa tushughulike nacho, ambacho katika ulimwengu wa roho ni lugha ambayo adui anaielewa, lakini pia mbingu zinaelewa. Na ndio maana Biblia inaeleza kwa habari ya mbingu na nchi vinavyojaza nchi na vyote vinavyoonekana ni mali ya Bwana. Na anaeleza kwa habari ya kuamuru vichwa vya malango viinuke ili baraka zipate kuingia. Kwa tunapoenda katika kuanza mwaka na tunapokuwa kwenye mfungo huu, ni muhimu sana kuelewa katika malango, katika ulimwengu wa roho lazima malango yawe wazi ili baraka zipate kuingia. Ni kitu cha ajabu sana kama hautaweza mtu kushughulika na malango halafu ukawa unaomba vitu vitokee, lakini malangoni kuna uharibifu. Leo tunaenda kushughulika na malango. Tutaka twende tukasome katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 24, tanza ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Bwana, kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Tunaona vichwa vya malango vinaamriwa viinuke ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Huku mwanzo tunaona Biblia inatambulisha kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Lakini hata kama vyote ni mali ya Bwana, hata kama vyote Bwana anataka vibariki vio vya kwetu, lazima malango yaongeleshwe. Lazima malango, mahali ambapo katika ulimwengu wa roho kila mtu kuna lango. Katika ulimwengu wa roho kuna lango, kuna mlango katika ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho ni lugha hiyo. Hata Yesu akamwambia akasema, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kuna milango inayofunguka kuzimu, halafu ile milango inayofunguka kuzimu inaachilia uharibifu wote. Halafu mbele yako pana mlango pia katika ulimwengu wa roho, ambapo kwenye huo mlango tunaona uharibifu unaweza ukaingia kupitia uharibifu uliotoka kwenye milango ya kuzimu, ama unaweza ukazuia uharibifu kutoka kwenye milango ya kuzimu isiingie ule uharibifu kwenye maisha yako, ukaamuru vichwa vya malango hivyo vilivyopo mbele yako viinuke, vile vichwa vimruhusu mfalme wa utukufu aliyebeba baraka ambayo nchi na vyote vijazavyo ni mali yake apate kuingia. Na ndio maana hapa tunakuta kwenye Zaburi inaamrishwa milango ifunguke ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Hiyo hiyo milango usipoishughulikia inaweza ikafunguka, giza likaingia, magonjwa yakaingia, Madeni yakaingia, uharibifu kaingia. Na ndio maana unakuta watu walipoongeleshwa kwa habari ya milango kufunguka na adui, waliporuhusu milango kufunguka, uharibifu uliingia. Walipozuiliwa wakaambiwa usitoe fungu la 10, inamaanisha ulizuiliwa kwenye malango yako kuachilia ulinzi. Kwa ulidanganywa ili malango yako giza lipate kuingia, madeni yapate kuingia. Mara ulipoacha kutoa fungu la 10 na madeni yakaingia. Adui anapokusemesha na kukudanganya usitoe sadaka fulani, ukute kabisa katika ulimwengu wa roho, uwe na uhakika anashughulika, yuko malangoni. Kuna vita inapigwa malangoni. Kwenye vita huwa inakuwa kuna vita malangoni ambayo huwa inapigwa na kuruhusu baraka zisiingie kabisa, kuzuia baraka zisiingie. Kwa hiyo Mungu anaamuru hapa kwamba vichwa vya malango viamke, vifunguke, yeye mfalme wa utukufu apate kuingia. Tutaenda kuomba siku ya leo katika mfungo wetu huu ya kwamba vichwa viamke, viinuke, mfalme wa utukufu apate kuingia. Lakini tutaiongelesha milango ya kwamba hakutakuwa na giza litakaloruhusiwa kupita. Hakutakuwa na mlango kufunguka kwa ufalme wa giza kuingia. Hakutakuwa na nafasi hiyo mwaka 2024, bali mwaka 2024 milango na malango vinaamrishwa, ile milango ya mbele yetu vinaamrishwa kuinuka ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Tunatangaza ushindi katika vita itakayokuwa ikipigwa malangoni. Nataka nisome kitabu cha Waamuzi uone ile Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8, maandiko yanaeleza kwa habari ya vita kupigwa malangoni. Anasema hivi, walichagua miungu mipya ndipo kulikuwa na vita malangoni. Walichagua miungu mipya ndipo kulipokuwa na vita malangoni. Sasa unaona, kumbe vita malangoni, endapo kama umechagua miungu migeni, hiyo malango yako mbele yako hujaamrisha kipite kitu gani, huwa inatokea vita malangoni hapo. Yaani unaona Mungu anataka kuingia, ni mlango ni mmoja tu wa kuingia kwenye maisha yako katika ulimwengu wa roho. Hapo hapo ukiruhusu Mungu ndo anapopita hapo. Hapo hapo ukiruhusu adui anapita hapo hapo. Na ndio maana mara nyingi vita hufanyika malangoni. Unaona Biblia inaeleza ya kwamba waliporuhusu miungu migeni kwenye maisha yao, vita ilienda kufanyikia kwenye malango katika ulimwengu wa roho. Malangoni pale ndio vita inaenda kufanyikia, kwamba ukiruhusu lango lako lisiwe limefungwa, malangoni pale vita inafanyika. Unakuta shetani anataka kupitisha magonjwa. Shetani anataka kupitisha magonjwa, anataka kupitisha kansa, anataka kupitisha HIV, anataka kupitisha kisukari, anataka kupitisha pressure, anataka kupitisha si nini. Hapo ndipo ambapo mtu kama umeyafuatilia maombi haya na kusimama vizuri, huo una uhakika hakuna magonjwa atakayopita kwenye malango, hakuna kisukari, hakuna HIV, hakuna kansa, hakuna ugonjwa utakaotamkwa kwenye malango, kwa sababu hiyo vita inaenda kupiganiwa kwenye malango. Ni nani umeruhusu kwenye malango yako aingie? Tunaona Mzaburi anasema hivi, ruhusu milango yako ifunguke, mfalme wa utukufu ndio aingie. Usiruhusu magonjwa aingie, usiruhusu shetani aingie, Lucifer na malaika zake wasipite kwenye hayo malango. Tunataka leo tukamwambie Mungu, Lucifer na malaika zake hawatapita kwenye haya malango. Tunaruhusu mfalme wa utukufu peke yake apate kuingia, na tutaishika sadaka yako njema kabisa kwenda kuiweka kwenye malango ikapige kelele. Hakikisha unashika sadaka iliyo njema, usije ukaweka sadaka dhaifu kwenye malango yako. Ni kujiangusha mwenyewe kwenye hiyo vita itakuwa ukiendelea kwenye mwaka huu mahali hapo kwenye malango. Tunaona hapa maandiko yanaeleza walipomruhusu Mungu mgeni, waliporuhusu miungu migeni, vita ikaanza kupigana kwenye malango. Na kinachopigana hapo kwenye malango kinategemeana sana umeruhusu Mungu gani. Unapoyafuatilia haya maombi ya siku ya leo, unamruhusu Mungu kusimama kwenye hayo malango. Unapoiachilia sadaka yako njema kwenye malango yako, unaruhusu ushindi kwenye hayo malango, kwa sababu kwa uhakika wake vita itakuwepo kwenye malango. Lakini wewe unayemiliki lango, tunaongelea malango ya mbele yako, umemruhusu nani aingie? Umeruhusu nini kiingie? Umeweka sadaka gani kwenye malango yako? Mfalme wa utukufu peke yake ili apate kuingia. Hakutakuwa na giza. Nataka tuende mbele za Bwana sasa tunapoenda kujiweka wakfu kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya leo.
Na tunataka kuyatangazia malango yetu ya kwamba hakutakuwa na giza mwaka huu. Tunajiweka wakfu kabisa kwenye hiyo milango yetu katika ulimwengu wa roho. Hakutakuwa na giza litakalopenya, na tunaruhusu vichwa vya malango yetu vipate kufunguka. Mfalme wa utukufu peke yake apate kuingia. Mfalme wa utukufu peke yake apate kuingia. Biblia inaeleza kwamba ni nani huyo mfalme wa utukufu. Inaeleza kwamba ni Bwana, Bwana hodari wa vita apate kuingia. Peke yake ndio tunayemruhusu kwenye hiyo malango, na tutashika sadaka yetu njema kwa Bwana, tutaiweka ikapiga kelele kwenye malango. Itakapoinuka vita kwenye malango, ile sadaka itapiga kelele na ushindi utatokea. Takatuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya ajabu unayoiachilia katikati ya maisha yetu mwaka 2024, mwaka wa ushindi katika jina la Yesu, mwaka wa ushirika na nguvu zako. E Mungu uliye hai, asante kwa maana mbele yetu yapo malango katika ulimwengu wa roho, na tunaruhusu vichwa vya malango kufunguka. Wewe peke yako mfalme wa utukufu upate kuingia, wewe peke yako upate kutawala ndani ya maisha yetu. Tunaenda kinyume na giza katika malango yetu, tunazuia miungu migeni kupita kwenye malango yetu, tunaibatilisha mipango ya giza kinyume na maisha yetu inayotaka kupita kwenye malango yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, tunabatilisha giza lote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunafunga uharibifu wote kwenye malango. Hakutakuwa na uharibifu kwenye malango yetu ya mafanikio, hakutakuwa na uharibifu kwenye malango yetu ya kuinuliwa, hakutakuwa na uharibifu kwenye malango yetu ambayo utajiri wa mataifa unapita hapo. Hakutakuwa na uharibifu katika jina la Yesu, bali tutaogelea baraka, kwa maana mfalme wa utukufu peke yake, Mungu mwenye nguvu, Jehova hodari wa vita peke yake ndio atakayepita kwenye malango. Hakutakuwa na uharibifu kwenye malango yetu, hakutakuwa na uharibifu kwenye malango ya watoto wetu, hakutakuwa na uharibifu kwenye malango ya wenza wetu, hakutakuwa na uharibifu kwenye malango ya ndugu zetu na jamaa zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakutakuwa na uharibifu kwenye malango ya watoto wangu katika ulimwengu wa roho, watoto katika madhabahu ya Anza Siku na Bwana, hakutakuwa na uharibifu utakaopenya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, hakutakuwa na uharibifu utakaopenya kwa watoto wa HVC, hakutakuwa na uharibifu utakaopenya kwa mtu awaye yeyote ambaye Mungu uliye hai umeniweka nikasimame kama kuhani wa maisha ya watoto wako ulionipa, e Bwana. Hakutakuwa na uharibifu wa giza kwenye malango katika jina la Yesu. Ninabatilisha yale malango yanayoinuka, malango ya giza hayatafunguka, kuzimu haitafungua malango kinyume na mtoto wako anayenisikia wakati wa e Bwana, katika jina la Yesu ninaamuru tu baraka ziingie, hakutakuwa na giza kwenye malango. Ninaamuru neema iingie, hakutakuwa na uharibifu kwenye malango, hakutakuwa na giza liwalo lolote litakaloachiliwa kwenye malango eti mfalme wa giza apate kuingia. Haitawezekana, hataingia, hatagusa, hatasogelea malango kwa jina la Yesu. Anayeingia ni mfalme wa utukufu, ni Bwana hodari wa vita, Jehova Mungu mwenye nguvu, ndiye atakayeingia kwenye malango ya maisha yetu, kwenye malango ya mtoto wako anayenisikia. Hakutakuwa na giza, hakutakuwa na vita malangoni, hata giza likashinda, hakutakuwa na uharibifu huo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa maana milango inafunguka, baraka zinaingia, utajiri wa mataifa unatuwasilia, fedha na dhahabu zinaingia kwenye mfumo wa maisha yetu. Malango yetu yakapitishe fedha na dhahabu kuingia, malango yetu yakapitishe amani kuingia, malango yetu yakapitishe furaha na vicheko kuingia, malango yetu yakapitishe afya njema tu. Hakutakuwa na magonjwa atakayopenya kwenye malango yetu, wala malango ya watoto wetu, wala malango ya familia katika ulimwengu wa roho, Kwenye maisha yetu hakutakuwa na uharibifu. Natamka juu yako unayenisikia, ambaye Bwana amenipa kwa ajili ya kulea maisha yako ya kiroho, ninaamuru hakutakuwa na uharibifu kwenye malango yako. Giza halitapenya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante na ninalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni vyako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ni siku nyingine njema ya ushindi mkubwa. Utashika sadaka yako iliyo njema, iliyo bora. Mahali ambapo unatakiwa uwekeze sadaka yako iliyo bora sana ni kwenye malango yako, kwa sababu ndipo vita inapotokea. Yaani ukiona umeshindwa kuomba, umeona giza limeingia kwenye maisha yako, ujue lilipita kwenye malango. Kwa hakikisha unashika sadaka iliyo njema sana, unaiweka kwa ajili ya malango na unaweka mbele ya malango yako, na utaona ushindi sio wa kawaida. Mungu wangu akubariki. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.